Ni mandhari ya taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, chuo ambacho kinazidi kujiundia sifa kochokocho katika vyombo vya habari kutokana na asili ya elimu inayotolewa hapa. Kwani wanahabari tajika wamepitia mikononi mwa wahadhiri chuoni humu. Kutokana na pendekezo la kuwatayarisha wanagenzi kwa kibabe kinachowangoja nyanjani, chuo hiki kinamiliki redio ya kijamii almaarufu ECN Radio, stesheni inayoendeshwa na wanafunzi pekee kwa saa 24. Betty Mwangi almaarufu Hotlips Kenya ni mmoja wa wanagenzi waliobahatika kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika redio hii, nafasi ambayo aliimezea mate hata kabla ya kujiunga na chuo hiki.
It's still ECN Radio 99.9 FM. It's still Evening Drive, kipindi kizima cha wazito. Na msikilizaji, naona muda umekatika sana, 47 minutes baada ya saa 10 za Afrika Mashariki.
Mashabiki hawaachi kumsifia kwa kutega sikio kila anapoingia studioni.
Ai, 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 uko vipi ex lawyer?
Ama wewe ni fan wa Manchester?
Ai, mimi nilikwambia timu yenye nashinda ndio ya Hot Lips.
Si kwa maudhui ya kipindi tu, bali hata sauti yake ya kumtoa nyoka pangoni huwanata sana wasikilizaji.
Ya kugather courage. Nilisema this is the week to appreciate yourself. It's the challenge from Evening Drive. Wakati kwamba you just learn to appreciate yourself. Sababu utangoja watu waku appreciate lakini wapi?
Nakwambia. Na before tuende mbali, ningependa kukuuliza. This is exclusive kwa msikilizaji wangu pale nje. How do you appreciate yourself?
Kipindi kikiwa ni Evening Drive Show pamoja na mwenzake Juma Mchera.
Majirani hapa.
The Evening Drive.
ECN Radio ni kituo ambacho kimekuza sauti za wengi na kuwapa ujasiri wa kutangaza wakiwa bado masomoni. Joseph Njane na Mbarruk Mwalimu wakiwa mfano bora waliowahi kujiona ndani ya studio hii miaka ya nyuma. Kwake Hotlips Kenya, nafasi hii anaisimulia kama bahati ya mtende. Ndio maana kila aingiapo studioni huhakikisha kuwa yeye na msikilizaji wanakuwa na ukaribu kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa.
Kiingia show, kuna kitu moja inaitwa playlist. Hiyo ndo ambayo of course kuna hiyo station identity ya kutoka kwenye ulikuwa umetoka alafu unaingia. Kwa hivyo unacheza hiyo station identity, alafu kitu ya kwanza unacheza show identity, alafu sasa natengeneza playlist before I do any other thing. Natengeneza playlist cause show iwezi nyamaza ati kwa sababu una handle social media. Kwa hivyo lazima nitengeneze playlist ambapo sasa huwa zinaendelea kucheza cheza hivyo. And then the second thing I post on social media kuambia msikilizaji kwamba I and my co-host tumeingia. Kwa hivyo yeah, playlist, social media, alafu ikifika pale masaa kama 4:25 I check in basically, alafu vitu vyote vinateremka tu hivyo.
Azimio lake la kuwa mwanahabari lilimjia miaka ya nyuma alipokuwa shule ya upili, hasa akiwakumbuka wanafunzi wenzake waliochochea kuni kwa kumpongeza jinsi alivyojaliwa na kipaji hiki.
Nilikuwa high school, and then every high school I believe kuna journalism club, so I used to be the voice of the people kutoka tu zile enzi. I was so vibrational, nilikuwa yani tuseme mtu ako outspoken kabisa, and hata sikuwa najua like I want to be a journalist. Ni ile tu msee anakupata umekaa chini, then nakwambia hiyo speech ilikuwa poa, fanya hivi na hivi na hivi. So by the time nimalize form 4 I had an idea, but sikuwa nime make up decisions zangu, but ilikuwa inside kidogo tu, but mingi mingi zilikuwa zimechochwa na mabeshti, so siwezi danganya.
Siku yake huanza kule darasani kutafuta elimu ya vitabuni, ila igongapo saa 10 juu ya alama, akili yake humwelekeza studioni kupata mafunzo ya nyanjani. Furaha huanzia pale mlangoni wanapoingia studioni.
Okay, so my show runs as from 4 p.m. to 7 p.m. Ambapo from 8 p.m. to the 4 p.m. mi huwaga na classes cause umesikia I'm a student. Kujipanga inakuanga so easy at the same so time so hard at times. Basically nikitoka class from 8 to 4 naenda tu naingia studio and it's chemistry.
Wawili hawa kwa sadfa wako darasa moja. Hapa anaeleza jinsi wakati mwingine hali huwa ngumu.
The first challenge inakuja wakati, for example, nimesema classes huisha 4 na show pia inafaa ianze 4. So unapata kuna ile time lecturers ama lectures zinakuwa kiasi tu prolonged. So unajua masaa huwa haingojei mtu. Unapata hiyo ndio inakuwa challenge ya kwanza. About assignments ni kama tuseme sina wakati on my personal time. Sina wakati because nikishatoka studio saa 1 niende nile, I'm like nimechoka sana. It's so tiresome and I just want to rest. So unapata lazima tena niamke asubuhi kabisa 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 kufanya assignments before niende class, because definitely after siku imeisha 7, it's so hard. It's so tiresome. Nakuanga nimechoka sana.
Juma Mchera, mtangazaji mwenza, haachi kukipongeza chuo cha KIMC kinavyompatia tajriba katika nyanja hii ya uanahabari, si redioni tu bali hata kozi nyinginezo.
My real name is Mchera Juma Mchera, na mi ni mwanafunzi, mwanahabari, ni director, yani niko na titles nyingi sana. Lakini mi ni mwanafunzi, nasomea broadcast journalism diploma katika chuo cha the Kenya Institute of Mass Communication. One of the decisions that I made zenye sitawahi jutia maishani mwangu ni kuja katika chuo cha KIMC, Kenya Institute of Mass Communication. Mara yangu ya kwanza sikuwa najua, I had no idea of the good things that I'm going to find. Look at me now, niko kwa radio station. Mimi ni mwanafunzi nasoma and I'm working and I'm practicing my skills. Kamera zipo, computer zipo tena za kisasa. Kwa hivyo wale walioko kule nje wenye wanahanyahanya katika media, basi ningependa sana ni kuambia, yani msiteseke, kwa sababu kama si Kenya Mass, sijui ni wapi.
Kila mmoja akiwa na azimio kuu katika maisha. Hotlips Kenya kupitia sauti yake nyuma ya bomba anajiona akibakia kwenye behewa la wapenda redio.
Napenda radio because I believe niko na chemistry mingi sana when it comes to the microphone, lakini sina chemistry mingi sana when it comes to me and the camera. So I really love radio, ama naweza prefer radio to TV. Lakini haimaanishi kwamba siwezi kuwa mtu wa TV, but I really prefer radio to TV.
Kwa kuwa maji hufuata mkondo, mwanafunzi huyu huwavulia kofia wapenzi wa redio wanapompa ushawishi mkubwa anapokuwa hewani.
I think niko na 3 mentors ambayo yani they weigh the same ikifika ni part ya kuni inspire na part ya kunipea ile motivation na motisha. Let me start with Masawe Japani. I really admire that woman. I really admire her skills, her talent, her passion. Yeah, that's Masawe Japani. Alafu we have Kamene Goro. Yeah, Kamene Goro. Then nikimalizia, huyu ni news anchor anaitwa Joseph Njane. He is my mentor.
Kwake Juma Mchera, uchangamfu studioni na weledi wa kujua mziki wa kisasa humpa tabasamu linalomjaza nguvu ya kuendesha kipindi hiki. Ukoko ndio unaalika maua, kwani safari yake ya katika tasnia hii ndio imeng'oa nanga. Akiwa amesalia na mwaka mmoja ahitimu masomo yake, Hotlips Kenya anabaini vigezo vikuu ambavyo kila mja anastahili kuvitekeleza ili afikie ndoto yake, yeye akiwa mmoja wao.
You have to be disciplined. Discipline inamaanisha all round. Unafaa tu kuwe discipline. Ikikuja ni choices zako zenye una make, let it reflect, because yeah, let it reflect whatever you are whatever you're doing, wacha ikue kitu nzuri na ikue kitu adabu, because the moment uko in a registration watakuchukulia kama ati sasa Hot Lips wa nini nini, wanachukua Hot Lips wa ECN for example, ama Hot Lips wa Citizen. Kwa hivyo unafaa tu kuwe discipline. I think hizo vitu mbili, ukiwa na passion na discipline, and then be prayerful. Yeah.
Hii ni taasisi ya mawasiliano nchini Kenya ambapo kuna kituo cha ECN Radio kinachowasaidia zaidi kukuza vipaji vyao. Jina langu ni Sylvia Kavisi.
The Evening Drive.